Hello, Bwana Yesu asifiwe mpendwa katika Bwana. Majina yangu naitwa Brian Frank. Siku ya leo nataka tujifunze kwa habari ya sisi kuwa wana wa Mungu. Kwa nini tunaitwa wana wa Mungu? Kwa nini tunaitwa warithi wa Mungu? Mungu alikuwa amekusudia nini sisi kuwa watoto wake? Nyuma ya sisi kuwa watoto wa Mungu kuna kusudi gani? Na jambo kubwa la msingi siku ya leo nataka tujifunze kanuni ya Kirumi ya kupitishwa, yaani the ROMAN LAW OF ADOPTION. Mpendwa katika Bwana, ninachomaanisha adoption au kupitishwa, yaani kurithi kitu kwa kukinunua, kwa kukifanya kiwe cha kwako, yaani kwa kukilipia kitu halafu kinakuwa chako. Hasa ni kwa upande wa wanadamu. Yaani adopt, tunapomwadopt mtoto au tunapompitisha mtoto, unamtoa kutoka katika mfumo fulani, lakini unamuingiza katika mfumo wako wewe unaotaka, kwa kulipia gharama zote, kwa kutengeneza mfumo mpya na matumaini mapya na kusudi jipya la yule mtoto. Basi kwa hivyo mpendwa, tutakwenda kuangalia mambo hayo katika somo hili la kuitwa wana wa Mungu. Mpendwa katika Bwana, kwanza Biblia wakati inaandikwa mara nyingi sana mafunuo na lugha ambazo zimetumika zilikuwa zikifata utamaduni wa sehemu fulani au the cultural context of that place, yani utamaduni wa mahali hapo. Kwa mfano, wana wa Israeli walipokuwa Misri, ukiangalia kitabu cha Kutoka kimeandikwa kwa lugha nyingi sana za Kimisri, kwa lugha nyingi sana, kwa mfumo mwingi sana wa utamaduni mwingi sana wa Kimisri. Nenda kaangalia walipokuwa wameenda kule Babeli, kaangalie lugha nyingi zimetumika kwa lugha za Kikaldayo. Ukienda katika Agano Jipya, kwa sababu utawala uliokuwa ukitawala wakati ule ulikuwa ni utawala wa Kirumi, hivyo Biblia ikaandikwa kwa kufata ule mfumo wa kitawala wa Kirumi. Kuna baadhi ya maneno yametumika kulinganisha ule utamaduni wa Kirumi ambao ulikuwa pale. Na sasa hasa ili neno ambalo tunajifunza siku ya leo, the adoption, yaani kupitishwa, kuitwa wana wa Mungu. Kwa nini tukaitwa wana wa Mungu? Sheria ya Kirumi inasema hivi, ukitaka kumrithi mtoto ili awe mtoto wako, maana yake unaenda kwenye familia ya yule mtoto ambaye unamtaka awe mtoto wako. Wanakupigia gharama za vitu vyote za yule mtoto, yani the whole cost na kila kitu, mpaka yale matumaini, matarajio ambayo walitaka yafikie. Kwa hivyo unalipia yale mambo yote juu ya yule mtoto, zile deni zote unazilipa kwa ajili uweze kumfanya yule mtoto awe mtoto wako. Kwa nini unataka umfanye awe mtoto wako? Ili aweze kurithi mali zako, ili aweze kurithi ibada zako, ili aweze kurithi ule mfumo wote wa uongozi wa familia ambayo wewe unakusudia kuifikisha familia yako, unataka aifikishe hapo. Hiyo ndio ilikuwa kanuni ya Kirumi, wala si katika kumfanya yule mtoto labda apate kuna manufaa fulani ayapate tu labda kumsaidia, no, but ilikuwa ni permanent, ilikuwa ni ya muda mrefu, ilikuwa haiondoki hiyo sheria, kwa sababu ilikuwa ikisainiwa na mashahidi wengi pia, na watu ambao walikuwa wakitumia sana hii sheria walikuwa ni wasomi, ni watu wenye kujielewa, ni watu wenye ufahamu. Sasa tazama hichi kitu kinavyokuja kutokea. Hawa kitendo hiki hiki katika mfumo huu huu, huyu mtoto alikuwa akiacha ile familia yake ya kwanza, akiacha zile taratibu zote za familia yake ya kwanza na kuingia katika haki ya familia mpya ambayo huyo mtoto atakuwa ni mrithi wa hizo mali, lakini hizo ibada na mfumo wote wa yale maisha yake. Mpendwa katika Bwana. Sasa angalia kitu ambacho kinatokea. Yesu Kristo, mfumo ule ule wa kanuni ile ile wa utamaduni ule ule wa Kirumi ndio Mungu anatumia kuweza kutulithi sisi kuwa watoto wake. Mpendwa katika Bwana. Katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 1 mstari wa 12 anasema, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, na hao ndio wale waliaminio jina lake. Yeyote ambaye akiliamini jina la Yesu anafanyika kuwa mwana wa Mungu. Tena waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala kwa mapenzi ya mtu, bali mapenzi ya Mungu. Wapendwa katika Bwana, Huko ndiko kuzaliwa upya. Mungu akatuzaa kwa mapenzi yake. That's why kwenye Yohana 3 tunaanza kuangalia pale. Wakati Nicodemus ameenda kumtembelea Yesu, Yesu anamwambia lazima uzaliwe tena kwa mapenzi ya Mungu. Ndio maana 16 anakuja anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. For his love, kwa upendo wake Mungu ndipo tukazaliwa. Kwa kuzaliwa na Mungu tunakuwa na uzao ambao ni imara sana, ni uzao ambao una kibali na utukufu na neema ya ajabu. Katika huo ndio ambao unatutia nguvu ya kurithi uzima wa milele, ndio inatupatia nguvu ya kupata utajiri, ndio inatupatia nguvu ya kumiliki, kwa sababu ndiyo Mungu ametuzaa tena. Katika imani tumezaliwa, katika utukufu tunaingia. Mpendwa katika Bwana, waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari wa 5 anazungumza maneno hayo. Katika imani tunapata nguvu za kuweza kuukimbilia wokovu. Waefeso 1 mstari wa 14 anasema, naye Roho Mtakatifu ndiye alabuni ya urithi wetu, ndiye anayetutia bidii ya kurithi uzima ule wa milele. Mpendwa katika Bwana, katika kitabu cha Warumi 8 kuanzia ule mstari wa 13, 14, 15, 16, lakini ukisoma kuanzia mstari wa 14, 15, 16, akawa anafundisha kwamba wanaoongozwa na Mungu, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Mstari wa 16 anasema, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Mpendwa katika Bwana. 17, na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Mpendwa katika Bwana, hiyo ni kanuni ya Kirumi ya adoption. Ukisoma neno hapa kwenye hichi kitabu, anazungumzia kwa habari ya adoption. Kristo Mungu mwenye alituadopt, akatununua, akalipia gharama ili sisi tuweze kufanyika kuwa watoto wake. Mpendwa katika Bwana, anasema wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa nini ni wana wa Mungu? Kwa sababu hawakupokea tena roho ya utumwa, ya kuwa tena watumwa, wala inayoleta hofu. Hawajui future zao, hawajui maisha yao, hawajui njia zao, bali walipokea roho ya kufanyika kuwa wana wa Mungu. Na katika hiyo roho wanalia Aba, yaani Baba, wakihitaji mambo yote, wakiamuru vitu vyote katika maisha yao. Maana yake wanakuwa ni warithi. Anasema 16, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Roho Mtakatifu anashuhudia pamoja na roho yangu, anashuhudia pamoja na roho yako kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Lakini kama wewe ni mtoto, umekuwa mrithi wa Mungu, tena urithie pamoja na Kristo. Ile nafasi ya uungu Mungu amekufanya kuwa mrithi. Kwa kumbe issue ya kufanyika kuwa watoto kwenye kanuni ya Kirumi ilikuwa ni kufanyika kuwa mrithi wa zile mali, mfumo wa ibada. Ukienda kusoma ibada za mababu za Kirumi, ilikuwa ni namna inafanyika kwa namna hiyo. Kwa hiyo ibada zote, matendo yote, yale maisha yote ambayo utaenda kuyaishi yatakuwa katika miongozo mipya, huku ukiacha taratibu na tamaduni zako za zamani. Hiyo ni kanuni ya Kirumi ya urithi. Sasa angalia jambo hili ambapo linafanana sana na hichi kitu ambacho ametufanyia. Nasi pia Yesu Kristo akatununua. Alinunua kwa kufanya nini? Kwa kulipia gharama kubwa juu ya back history zetu, juu ya maisha ya nyuma yetu, historia zetu, juu ya taratibu zetu, juu ya lugha zetu, juu ya uchumi wetu, juu ya vitu vyote, juu ya afya yetu, juu ya mambo yetu yote. Anasema katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 5 ule mstari wa 9 kwamba nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu Na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako, ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila, lugha, jamaa na taifa. Mpendwa katika Bwana, anasema mahali hapo kwanza, ukianzia kusoma juu katika hiyo Ufunuo Yohana 5 mstari wa kwanza, kulikuwa na kitabu kimeshikwa, lakini hawezai kuivunja ile mihuri saba. Ule ukamilifu hawezai kuvunja, bali alikuwepo yeye Simba wa kabila la Yuda, ambaye yeye anasema nao waimba wimbo mpya. Sikiza maneno haya, kuna kitu kinaitwa wimbo mpya, tofauti na nyimbo za zamani tulizozizoea. Wimbo wa uchumi ulikuwa ukiimba wimbo gani? Wimbo wako wa afya ulikuwa ukiimba wimbo gani? Wimbo wako wa imani ulikuwa ukiimba wimbo gani? Wimbo wako wa uzima ulikuwa ukiimba wimbo gani? Sasa anasema hivi, nao wanaimba wimbo mpya, sio tena wimbo wa zamani. Wimbo umebeba ujumbe, wanatangaza ujumbe mpya, wanatangaza kusudi jipya, wanatangaza majira mapya, wanatangaza mfumo mpya wa uchumi, wa ufahamu, wa akili, wa nguvu, wa uzima, wa urithi. Sio kama ule ambao ulikuwa nao umeuzoea kwenda, sio kama ule ambako ulizaliwa nao, sio kama ule ambao ulitokea unaounena, bali ni wimbo mpya. Wanaimba wimbo mpya, alafu wakisema wastahili kukitwaa wewe kilicho kitabu na kuzivunja mihuri zake saba, kuondoa ule namna ile ya zamani, kuondoa ule utaratibu wa zamani, kuondoa yale mambo yote ya zamani, bali kuweka misingi mipya, kuweka mifumo mipya na kuivunja mihuri yake saba. Kwa kuwa ulichinjwa, ulichinjwa ukajitoa, nawe ukamnunulia Mungu watu wa kila, kwa damu, not kumnunulia tu Mungu, kwa damu, watu wa kila kabila, kila lugha, kila jamaa na kila taifa. Ni lugha gani ambayo unaiongea? Ni taifa gani ambalo unatoka? Ni jamaa gani ambayo umezaliwa? Mpendwa katika Bwana, ni kabila gani ambalo upo? Kabila lako Yesu akalipia gharama kwenye kabila lako. Yesu akalipia gharama ya yale ambayo baba zako walikuwa wameagana zamani. Akalipia mifumo ya uchumi ambayo walikuwa wakitembea zamani. Akasema nitakutengenezea mifumo mipya. Huo ndio wimbo mpya. Huo ndio ujumbe mpya. Wimbo umecarry message. The song carry message. Kwa kama umebeba ujumbe, hivyo ujumbe mpya unatangazwa, si kama ule ujumbe wa zamani. Wimbo wa afya, wimbo wa kibali, wimbo wa nafasi, wimbo ni mpya. Baada ya kuwa mwana wa Mungu, kuwa adopted by God, unabadilishiwa wimbo, unakuwa wimbo mpya, si kama ule wa zamani. Nafasi ni ile ile, lakini wimbo unabadilika. Maana yake mfumo wote unabadilika. Tunaishi maisha yale yale, lakini mfumo umebadilika kwa sababu tumekuwa wana wa Mungu. Mpendwa katika Bwana, katika kitabu cha Isaya 61 kuanzia ule mstari wa kwanza, lakini pia ukisoma kitabu cha Luka 4 ule mstari kuanzia wa 18, mpendwa, Yesu Kristo kwenye Luka alikoti maneno haya. Nitaenda kusoma kitabu cha Isaya. Anasema kwamba Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, nao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni, wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa wazi baada ya kizazi. Na wageni watasimama na kulisha makundi yenu, na watu wa kabila nyingine watakuwa wakulima wenu na watunzaji wa mizabibu yenu. Badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. Maana mimi Bwana napenda hukumu ya haki, nachukia wivi na uovu, nami nitawalipa malipo katika kweli, nitaagana nao agano la milele. Mpendwa katika Bwana, tazama kitabu hichi cha Isaya. Ukienda kusoma pia na Luka 4, ni hivyo hivyo Yesu Kristo alisoma kitabu chuo cha Isaya katika lile sinagogi. Mpendwa katika Bwana, kuwatangazia maskini habari njema, watu waliofungwa vifungo vyao kufunguliwa. Kila nafasi Yesu Kristo alipokuja, alikuja kupei hiyo gharama ili watu waje kulisha kwetu, ili watu waweze kukaa kwetu. Anasema atatuondolea roho nzito. Kumbuka katika kanuni ya Kirumi ya urithi ni kwamba hatupokei tena roho ya utumwa. Atatuondolea utumwa, atatupatia uhuru, atatuondolea roho ya hofu, roho nzito, atatuletea roho ya ujasiri, kwa sababu tumekuwa ni part of God, tumekuwa ni sehemu ya kuwa wana wa Mungu, tumekuwa sehemu ya Mungu sisi. Basi kwa maana hiyo ametununua kwa gharama yake, hivyo yatupasa kuimba wimbo mpya, kwa sababu amefanya agano jipya, tena agano la milele, agano la kupendeza. Mpendwa katika Bwana, mpendwa katika Bwana, kwa gharama ya damu yake Yesu Kristo amelipia maisha yako, amelipia maisha yako. Hivyo wewe huwa unatafsiri maisha yako sehemu gani? Mahali gani ambapo unapatafsiri maisha yako? Then kaweke Yesu pale, kamweke Yesu pale. Kama ni uchumi ndio unaona life, then go put Jesus there. So Jesus is your economy. Yesu ni mfumo wote wa maisha yako wewe, ile definition yote ya maisha, kuanzia kuzaliwa, kuanzia kuishi, kuongezeka, kupanda, kufanya vitu vyote vile. That's a life. Kwa sababu maisha yanakuzaliwa, yanakukua, yanakwenda, yanakufa. Lakini katika Kristo tunapata the eternity life, uzima wa milele, maisha yasiyokuwa na ukomo, ule utukufu usiokuwa na ukomo, utoshelevu usiokuwa na ukomo. So kwa damu, kwa gharama yake akanunua maisha yako, akayalipia maisha yako, ule mfumo wote ambao kama baba yako ameitoa kitu fulani kikalipiwa, kama kuna sadaka fulani imetolewa ikalipia, kama kuna jambo fulani limetolewa Kristo akalipia vile vitu vyote. So you need a faith to believe that you are saved in Christ, you have salvation in Christ. Maisha yako yote yanatembea katika mfumo wa Mungu, inahitaji imani. Mpendwa katika Bwana, katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 20 ule mstari wa 28 anasema kwamba jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Mpendwa katika Bwana, tazama, anasema tulijilinde nafsi zetu, tulitunze lile kanisa na lile kundi ambalo sisi tumekuwa waangalizi, ambalo Kristo Yesu alilinunua kwa damu yake. Kwa sababu gani? Kwenye Isaya anasema hivi, hapendi wivi na uovu, bali anapenda haki. So he paid price for those condemnation, akalipia gharama kwa yale mashtaka, kwa zile hukumu zote ambazo zimekaa kwa kushtaki, akakununua. He paid the price for your sin, he paid the price for your kibali. Akalipia hivyo vitu vyote, akalipia gharama ya kibali chako, akalipia gharama ya nafsi zako, akalipia gharama ya baba yako. Ile DNA akaitransform kutoka kwa baba yako. That's why alinunua watu wa kila kabila, kila lugha na kila taifa, akalipia mpaka semi zako, akalipia kila kitu chako. Jesus Christ kwa damu alilinunua kanisa. Wakati nafundisha kwa habari ya maagano, nilifundisha hili neno kanisa, eklasia. Manake alitutoa akapiki kutoka sehemu fulani, akapay a price so that tukawe wanawe, akatuadopt as the Roman law say, akatununua kama kanuni ya Kirumi inavyosema kwenye adoption, kwenye kumpitisha mtoto kuwa mtoto wako. Akafanya hicho kitu Yesu Kristo kwa damu yake. Mpendwa katika Bwana, hiyo damu ilikuwa na kitu gani? Kwa nini unadharau kwamba hii damu labda haikutosha kufanya vitu, baadhi ya vitu? Mpendwa katika Bwana, nataka nikwambie, Hiyo damu ndio inayonena mema kuliko damu ya Abeli. On everything ina speak good things. Mpendwa, katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari wa 18 na 19 anasema kwamba nanyi mwafahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au kwa dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Mpendwa katika Bwana, tazama, anasema tulikombolewa kwa vitu, si katika vitu viharibikavyo kama fedha na dhahabu, ili tutoke katika mwenendo wa dhamani wa baba zetu. Kumbuka Roman law of adoption, kanuni ya Kirumi ya kurithi, ya kisheria kabisa ya kurithi, ilikuwa inasema hivyo, unatoka kwenye familia yako ya zamani ili uweze kurithi kwenye mfumo wa familia mpya. Kwa alitutoa katika ule ambao tuliupokea kwa baba zetu, anamaanisha kwa mfumo ule wa Tora, kwa mfumo ule wa Torati. But 19 anasema hivi, bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani Kristo. Mpendwa katika Bwana, kumbe kwa damu ya thamani ndiyo damu ambayo tumekombolewa nayo, ndiyo damu ambayo tumenunuliwa kwayo kutoka katika ile mifumo ambayo tulipokea, ile mifumo ambayo ya dhahabu, ile mifumo ambayo ya kondoo, ile mifumo ambayo ya mbuzi, ile mifumo ambayo ya njiwa, ile mifumo ambayo ya tunda la kwanza, ile mifumo ambayo ya namna ile. Yesu Kristo akatukomboa kutoka huko, akatupatia new formation, mfumo mpya, ukilinganisha na damu ya mwanakondoo asiyekuwa na hila. Damu ukilinganishwa na damu ya mwanakondoo asiyekuwa na hila na wa, yaani Kristo. Katika imani ya yeye, haya mambo yote yanakaa ndani yetu. Maana yake ni nini, mpendwa katika Bwana? Ninarudia tena, Yohana Mtakatifu 1 mstari wa 12 anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, na hao ndio waliaminio jina lake. Ukiamini jina la Yesu unakuwa mrithi wa Mungu. Mpendwa katika Bwana, ukiamini jina la Yesu, Roho wa Mungu anakaa kwako. Warumi 8, kaisome yote hiyo Warumi 8 kuanzia huo mstari wa 14 anasema wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa sababu gani? Hatukupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali tulipokea roho ya kufanyika kuwa wana. Kwa kuwa tulipokea roho ya kufanyika kuwa wana, Roho Mtakatifu anashuhudia pamoja na roho yako, anashuhudia pamoja na roho yangu kwamba sisi ni wana wa Mungu. Sisi ni wana wa Mungu. Anasema 10, na kama si wana wa Mungu basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. So everything, kitu chochote ambacho kinaendelea vinatushuhudia, milima, miti, kuanza kuangalia we kama umekuwa ni mrithi wa huyo mtu aliyekununua katika kanuni ya Kirumi, katika Mungu umekuwa ni mrithi wa Mungu. Sasa anza kuangalia what God owns, nini gani kitu ambacho Mungu anamiliki. Mungu anamiliki nini? Mungu anamiliki nini? So Mungu anachokimiliki ndicho cha kwako. Kama ni mali zote ni za kwako, kama ni mfumo wote ni wa kwako, ibada zote ni za kwako. Mpendwa katika Bwana, anza kuangalia Kristo, Mungu aliumba nini? Mpendwa katika Bwana, angalia vitu vyote, mbingu, nchi, mambo yote yaijazavyo nchi yametoka kwake yeye. Kama yametoka kwake yeye, mali na vitu vyote katika dunia hii vimetoka kwake yeye. Hivyo wewe ni mmiliki wa hivyo vitu kwa tendo moja tu la kumwamini Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unafanyika kuwa mwana wa Mungu. Ukifanyika kuwa mwana wa Mungu, basi unakuwa mrithi wa Mungu. Hivyo hata wakienda sehemu gani, ndio maana nikafundisha sana kwa habari ya maagano, kwa habari ya sadaka za dhambi na baadhi ya sadaka nyingine. Baada ya kumwamini Yesu Kristo, the whole system ina change. Si katika utimilifu, tunavifanya vyote vile, tunazitoa sadaka zote zile, lakini katika mfumo mpya kabisa wa Kristo, yaani imani ya Kristo Yesu. Kitendo cha kumwamini Yesu Kristo, ndio maana the Sacrifice ya Pasaka inatolewa, sacrifice ya kibali inatolewa, sacrifice ya kuinuliwa inatolewa. Anasema nikiinuliwa juu nitawavuta wengi kwako. Tazama, the moment alipokuwa at the cross, alipokuwa msalabani, the moment ambapo aliwadrag akatuvuta watu wote tuweze kuingia katika lile pendo lake. Mpendwa katika Bwana, huyo ni Yesu Kristo. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja. Anazungumza katika Waebrania kwamba tumepokea ufalme usiotetemeshwa. It's the power of kingdom. Sio kama unavyodhani mpendwa katika Bwana. Kuitwa mwana wa Mungu ni urithi wa ajabu. Alicho nacho Baba ni cha kwako, alicho nacho Mungu ni cha kwako, yote hivi ni vya kwako. Ndio moment Kristo Yesu akaja kufanyika mwana ili sisi tuweze kujua namna ya kuwa mwana ni namna gani. Maneno yote ambayo alikuwa akiongea Kristo Yesu kwa habari ya mwana kwamba vyote alivyo navyo Baba ni vya kwangu mimi, na ni kweli mpendwa katika Bwana, vyote alivyo navyo Mungu ni vya kwako wewe. Kwa hiyo vyote vinakushuhudia kwamba wewe ni mwana wa Mungu, kwa sababu vimeshasainiwa, amekununua kutoka katika hivyo vyote: kabila zako, jamaa zako, ndugu zako, rafiki zako, lugha, taifa lako. Mungu amekununua katika hilo taifa. Kwa hiyo halinaweza kukuhukumu kwamba wewe si mwana wa urithi, kwa sababu ameshalipia gharama yote kukununua uweze kuingia kwa damu yake ya thamani, uweze kuingia ndani yake yeye. Kwa hiyo wewe ni mmiliki wa vitu vyote. Wakienda kwenye vibuyu, vibuyu vinakushuhudia kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Wakienda kwenye miti, miti inakushuhudia kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Wakienda kwenye mawe, mawe yanakushuhudia kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Wakienda kwenye mito, mito inakushuhudia kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Wakienda kwenye vichaka, vichaka vinakushuhudia kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Wakienda kwenye kila aina ya kitu, wakitumia upepo, upepo unakushuhudia kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Mpendwa katika Bwana, maji yaliwashuhudia wana wa Israeli kwamba ni wana wa Mungu. Yordani iliwashuhudia wana wa Israeli kwamba ni wana wa Mungu. Njaa ziliwashuhudia kwamba ni wana wa Mungu. Mavazi yao yaliwashuhudia kwamba ni wana wa Mungu. Wakaenda wala mavazi yao hayakuchakaa, yaliwashuhudia kwamba ni mwana wa Mungu. Mpendwa, everything that God created, kitu chochote ambacho kimeumbwa, the creation of God, kimeumbwa katika Mungu, vitu vyote hivyo ni vya kwako wewe. You that authority. Ndio maana Yesu Kristo anamwambia Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Anasema ninakupatia we mamlaka ya kufunga na kufungua. Utakaolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, na utakaolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. That authority you have it. Mbinguni na duniani unacho hichi kitu. Mpendwa, video zingine ukitaka kujifunza kwa uzuri, kasuka jifunze video pia ya jina la Yesu, utukufu wa jina la Yesu. Nilifundisha vizuri kupitia Wafilipi 2:6 na 11, mpendwa katika Bwana. Lakini pia kanisa la Philadelphia, kaliangalia pia kanisa la Philadelphia, nayo pia nilifundishia pale kwa habari ya namna ambavyo sisi ni wa thamani mbele za Mungu, kuwa nguzo katika utukufu wa Mungu. Ukiwa mwana wa Mungu unakuwa ni nguzo katika hekalu la Mungu. Anazungumza katika kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3, mpendwa katika Bwana. Hivyo kuwa mwana wa Mungu ni kibali cha ajabu sana. Usijidhani kama unavyodhania, bali ni utukufu usiokuwa na kikomo. Mpendwa, tutaendelea tena juu ya somo hili kwa vipande vingine na namna gani agano hili ni la milele. Kwa kuwa umekuwa mrithi, namna gani, vitu gani ambavyo vinakufuata, baraka gani ambazo zinakufuata. Mpendwa katika Bwana, neema ya Mungu itokayo kwa Yesu Kristo iwe pamoja nawe. Nikutakie siku njema. Shalom, shalom.